Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Yoeli. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Yoeli sura ile ya 2 mstari wa 12 na wa 13. Ni neno letu la umisheni. Yoeli 2:12-13. Neno la Mungu zuri kabisa linasema ya kwamba lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Lalueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkimrudia Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Amina. Nitaenda kusoma kitabu cha Marko sura ile ya Marko, kitabu cha Marko. Kama upo na Biblia yako unaweza ukafunua pamoja na mimi. Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 11, alafu nitaenda kusoma 15. Marko 11:11, neno la Mungu linasema, naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale thenashara. Mstari wa 15, wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao wauzao njiwa, wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Watu wa Nguruka, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Nguruka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Sijasikia shangwe, sijasikia vigelegele kutoka kwa wamama. Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hapo mwanzo Mungu alivyoviumba vitu vyote aliviona kuwa ni bora sana na vya kupendeza.
Ndio.
Lakini akamfanya mtu, mtu kama mimi, mtu kama wewe, mtu kama wale wengine unaoona huko nyumbani kwenu. Hakuna ambaye ana miguu mitatu, wote tuna miguu miwili.
Ndio.
Hao wote tumefanyika na Mungu.
Ndio.
Mungu alisema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, akatawale vitu vyote vilivyoko duniani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alikuamini akakupa kutawala kila kilichoko chini ya dunia, kila kilichoko chini ya mbingu.
Kabisa. Ndio.
Alimuamini mwanadamu akampa hiyo nafasi.
Amen.
Lakini angalia nini kinatokea. Adamu akiwa pale bustanini, Mungu amemwambia ailime na kuitunza, dhambi inaingia, anashindwa kumtii Mungu, anashindwa kumheshimu Mungu, anashindwa kuishi katika yale mapenzi ya Mungu aliyemwagiza pale bustanini.
Ndio.
Anatenda dhambi, anaanguka, anakuja tu nyoka, anamwambia Mungu eti amekwambia usile hili tunda. Hapo anaongea na mwanamke. Ndio maana jana tulikuwa na maombi ya kumwombea mwanamke.
Ndio.
Mwanamke anaweza kuingiza baraka na mwanamke anaweza kuingiza laana kwenye familia yake, kwenye dunia.
Kabisa. Ndio.
Mwanamke akisimama, kanisa limesimama.
Ndio.
Mwanamke akisimama, taifa limesimama.
Ndio.
Mwanamke akisimama, hatutasikia hizi habari mbaya za vijana wa kiume kutaka kuwa mabinti.
Amen.
Hatutasikia ikiwa tu nani amesimama? Mwanamke.
Mwanamke. Amen.
Ndio maana Biblia inasema mwanamke ni jeshi Mwanamke, nisikie ukipiga kelele ukisema mimi ni jeshi kubwa.
Kubwa. Mimi ni jeshi kubwa.
Mimi ni jeshi kubwa.
Mimi ni jeshi kubwa.
Mimi ni jeshi kubwa.
Mimi ni jeshi kubwa.
Kuna wengine hawasemi. Wananiangalia mimi wanasema mbona huyu binti ni mdogo? Mimi sio mdogo.
Amen.
Huyu Mungu aliyetuaminisha akatuleta mahali hapa, na nyie mnatakiwa kumwamini. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen. Amina.
Angalia, dhambi inaingia ulimwenguni. Shetani anamshawishi Hawa, anatenda dhambi. Baada ya kutenda dhambi, Mungu alivyo na upendo, Mungu alivyokuwa wa ajabu, anaenda kule bustanini ambapo Adam na Eva wamejificha.
Ndio. Ndio.
Hawataki hata kuona uso wa Mungu tena. Wanaogopa, wanajiona wako uchi. Ule utukufu wa Mungu umeondoka juu yao. Wakiwa kule, Mungu anakuja, wanasikia sauti inaita, Adam, uko wapi? Mtu wa Nguruka, uko wapi? Mtu wa Nguruka, uko wapi? Hiyo sauti inaita, hiyo sauti inaita, inakuita wewe baba.
Ndio.
Adam, uko wapi? Mtu wa Nguruka, uko wapi? Adamu ametoka kwenye nafasi Mungu aliyempa, Adamu ametoka kwenye ile nafasi, lakini sikia nikwambie, Mungu ni wa upendo.
Ndio. Ndio.
Anaenda kumtafuta, anaenda kumtafuta, anamuita, anamuita kama anavyokuita wewe siku ya leo, kama atakavyoenda kukuita wewe siku ya leo mahali hapa.
Ndio.
Mpigie Yesu makofi. Nisikie ukimchapia Yesu makofi.
Amen, amen, amen.
Alipomuita Adamu akamwambia umefanya nini? Sio kwa sababu Mungu hajui kile umefanya.
Ndio.
Sio kwa sababu Mungu hajui kwamba ulisema uongo.
Ndio.
Lakini anakuuliza ni nini umefanya. Anataka asikie ukikiri yale umetenda.
Kabisa. Yote.
Anataka asikie moyo wako uko wapi. Anataka asikie ni nani unampa utukufu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa tena. Adamu anasema nimejificha Mungu, nimejificha kwa kuwa niko uchi, nimejificha kwa kuwa niko uchi.
Amen.
Lakini sikia nikuambie, Mungu ni wa upendo.
Ndio.
Mungu ni wa upendo.
Ndio.
Anasema katika Yeremia 31 mstari wa 3 ya kwamba nimekupenda kwa upendo wa milele, nikakuvuta kwa fadhili zangu. Kwa hiyo Mungu anakupenda kwa upendo wa milele.
Ndio. Ndio.
Hakuna kitu cha kukutenga naye. Hakuna mwanadamu wa kukutenga naye.
Kabisa. Ndio.
Hakuna dhambi ya kukutenga naye.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mwanadamu akapata adhabu pale. Akaambiwa mwanamke utazaa kwa uchungu, na mwanaume utakula kwa jasho, nawe nyoka utakwenda kwa tumbo, na mavumbini utakula. Angalia hiyo adhabu ilivyotoka namna hiyo, lakini angalia kilichotokea.
Ndio.
Tena akaambiwa mwanamke, utakuwa uzao wako na nyoka, kutakuwa na vita siku zote, kutakuwa na vita siku zote.
Ndio.
Mwalimu Mwakasege akahubiri akasema, mwanadamu hakuwahi kupewa kushinda vita nje ya Yesu Kristo.
Ndio.
Mwanadamu alitangaziwa vita, lakini alipokuja Yesu Kristo, yeye ndo anampa mwanadamu kuishinda hiyo vita, kuishinda hiyo vita.
Ndio. Amen. Ndio.
Unaweza kushinda mama yangu hapo kwenye hiyo ndoa, unaweza kushinda ukimtaka tu Yesu Kristo. Huyu anaweza kufanya yote.
Amen.
Huyu ni yote katika yote.
Ndio.
Huyu ni yote katika yote.
Ndio.
Sijasikia mtu akisimama akamchapia Yesu makofi.
Amen, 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 amen. Woo, woo.
Tumesikia neno la Mungu limesomwa kutoka katika kitabu kile cha Marko 11 mstari wa 11 kisha 15 na 16.
Ndio.
Biblia inasema Yesu akaenda Yerusalemu, na alipofika akaingia katika hekalu, kisha tena akakagua pande zote, alafu akaondoka. Kisha tena siku inayofuata akarudi Yerusalemu, akaingia tena hekaluni, akaingia mule, akakuta watu wanauza na kununua bidhaa, akawafukuza wote. Akakuta wengine wanabadili fedha, akawafukuza wote, akapindua meza zao, akapindua na viti vya wauza njiwa.
Ndio. Wote. Ndio.
Alipomaliza kufanya hayo yote, hakumwacha hata mmoja aondoke na kitu kutoka katika hekalu.
Ndio.
Hakumwacha hata mmoja. Kwa nini tunasoma hilo neno?
Kabisa.
Mwili wako ndio hilo hekalu.
Ndio.
Yesu anakuja katika ardhi ya Nguruka, na sauti unayoisikia saa hii nikwambie ni Yesu amefika.
Ndio.
Amefika siku ya kwanza akakagua, siku ya pili akakagua pande zote, siku hii ni ya tatu, siku hii ni ya tatu.
Ndio. Ndio.
Tunaenda kupindua hizo meza za wauzao na kubadili fedha kutoka katika hekalu la Mungu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema miili yetu ni hekalu la Roho, ni hekalu la Roho.
Mtakatifu. Mtakatifu.
Nisikie mkisema Biblia inasema miili yetu ni hekalu la miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kuna mwingine anasema kwa nini ni mwili wangu ndio hekalu la Roho Mtakatifu? Kwenye mwili wako ndipo nafsi na roho inakaa humo.
Ndio.
Na jua hili, au ngoja nijaribu namna hii. Mwili wako ni kama cover la zawadi iliyowekwa ndani. Unaweza ukauliza ni zawadi gani? Nafsi yako na roho yako, hiyo ni zawadi, ni pumzi ya uhai imewekwa huko ndani.
Ndio.
Mungu alivyomfanya mtu akasema nitapuliza pumzi ya uhai ndani yake.
Ndio.
Hapo alipuliza roho yake ndani ya kwako. Kwa hiyo hiyo roho uliyokuwa nayo, hiyo ni pumzi ya Mungu. Kwa hiyo ni kitu cha thamani sana.
Ndio. Ndio.
Sio miti iliyopuliziwa pumzi ya uhai, sio kitu chochote, lakini ni wewe mwanadamu uliopendwa kwa upendo wa milele, uliopendwa kwa upendo wa milele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Oh, akatawale kila kitu. Oh, umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Ndio.
Umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Ndio.
Moyo wangu unamfurahia Mungu alikuwa anajua maendeleo yako ukiwa tumboni Kwa hiyo tambua miili tuliyopewa imetengenezwa kwa ajili ya kutunza ile roho au ile zawadi ambayo Mungu ameweka ndani yetu.
kabisa. Ndio.
Ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Kwa Yesu kuna raha sana.
Amen, amen.
Kwa Yesu kuna raha jamani, watu wa Nguruka.
Sana sana.
Kwa Yesu kuna raha.
Amen.
Petro anamuuliza Yesu, nikufuate wewe nitapata nini? Alafu Yesu anamjibu namna hii, utapata mara mia duniani na kisha tena uzima wa milele.
Ndio.
Sasa nikuambie ndugu yangu, ukimpata huyu Yesu tunayemtaja hapa mahali hapa, utapata vyote.
Ndio. Ndio.
Utapata mara mia duniani na mara mia mbinguni.
Ndio.
Uzima wa milele utakuhusu.
Wa milele.
Inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako, muda wetu umeenda sana. Niko namalizia. Tafakari mtu wa Mungu. Sasa parapanda inalia. Ni wapi unakwenda? Sasa mwana wa Adamu anashuka. Wapi unaenda? Mungu aliyekuumba kwa upendo sana, akakuumba kwa mfano wake, atakuweka wapi? Atakushuhudia ukichoma jehanamu ya moto, au utakuwa ukiimba milele na milele kwenye mbingu? Jitafakari tu, jitafakari. Angalia maisha yako yanavyoenda. Angalia watoto wa Nguruka wanavyoacha shule. Angalia wasivyoipenda elimu. Angalia dunia inavyoenda kasi. Angalia vijana wanavyokimbia. Angalia wanavyoacha hata zile jinsia Mungu alizowaumba. Angalia shetani anavyopiga kampeni kwa nguvu. Angalia, angalia. Usiache tu kutazama moyo wako. Sema ndani yako, mimi ninaenda wapi? Jiwazie ndani yako, mimi nitakwenda wapi? Ninampa faida shetani asiyejua uchungu wa kuumbwa kwangu, au ninampa faida Mungu wa mbinguni? Yeye anasema amemtoa Yesu Kristo afe kwa ajili yangu, afe kwa ajili yako. Tafakari, unamhitaji Yesu aingilie kati, akakupatanishe tena na Baba.
Ndio.
Aingilie kati, aseme imekwisha kule kuonewa na adui tena. Tafakari tu mtu wa Mungu. Wakati unatafakari namna hiyo, unaweza kusimama juu. Unaweza ukasimama juu pale ulipo. Jitie tu nguvu kwa Bwana, uendelee kutafakari. Simama juu pale ulipo, mtu wa Nguruka, alafu tafakari. Yesu anakuita tena, anakutambua. Mwanadamu anaweza kujua unakotokea, lakini hajui unakokwenda. Yupo Yesu ambaye anajua unakokwenda. Kwenye hatima ya maisha yako anajua unapokwenda. Wakati unaendelea kutafakari namna hiyo, kama unataka Yesu aingilie ndani ya maisha yako kati, tena abadilishe yote, arejeshe vyote vilivyoibiwa na adui, nyosha tu mkono wako juu. Nyosha tu mkono wako juu. Nyosha tu mkono wako juu. Usimwangalie jirani yako kama hamuhitaji Yesu. Wewe hapo angalia nafsini mwako, unamtaka huyu Yesu. Unamtaka huyu Yesu. Wakati umenyanyua mkono wako namna hiyo, unaweza tu ukajitia moyo hata kama uko mbali. Sogea tu huku mbele. Sogea tu huku mbele. Shetani hana huruma, na sisi hatutamwonea huruma siku ya leo. Tunaenda kumkana yeye na kazi zake zote. Kuanzia sasa hana uhalali wa kututesa. Sogea tu huku mbele. Sogea tu huku mbele. Usiogope, usiogope. Huku mbele hakuna mtu atakupiga. Hapana. Tunachotamani ni shetani aibishwe mahali hapa. Endelea tu kusogea huku mbele. Sogea tu huku mbele. Sogea tu huku mbele. Ukimpata Yesu umepata jambo jema sana. Hautaonewa tena na adui. Hautateswa tena. Sasa yatosha, ulivyozunguka yatosha. Sasa yatosha, sasa yatosha. Sogea tu huku mbele, jitie nguvu kwa Bwana. Jitie tu nguvu kwa Bwana. Akiingia anabadilisha. Akiingia anabadilisha. Akiingia anabadilisha. Sio unavyotuangalia ndivyo tulivyokuwa miaka 5 iliyopita. Ni huyu Yesu ametubadilisha. Ni huyu Yesu ametubadilisha. Endelea tu kusogea huku mbele. Usiogope, mwanadamu hana mbingu ya kukupeleka. Siku utakapokufa watakusindikiza tu kukuzika.
Lakini ukiwa unachomwa hawatakuwepo. Sogea tu huku mbele, tutaenda kuomba kwa ajili yako na Mungu atafanya miujiza na ajabu leo. Siku ya leo itaenda kutendeka tena. Huyu Mungu tunayemwamini, sogea tu huku mbele. Mungu tunayemwamini hajawahi kuwashindwa, hajawahi kumwacha mtu aliyeliitia jina lake. Anasema litieni jina langu nanyi mtakuwa salama. Sogea tu huku mbele, sogea tu huku mbele. Wakati unasogea huku mbele, usiache mikono yako chini, inua tu juu, inua tu juu, inua tu juu. Ninakusubiria wewe, sauti hii ni yako.
Rapakoria manda rapasiki la makoria manda mashanda la bagadia repo seke la makoria rimando robo seke la makoria rapa seke la makoria manda rapa pa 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 reke te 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 manda rabo seke rapa koria manda rapa pa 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 reke te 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 manda la bagadia ropo seke rama koria manda rapa seke te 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 rapa pa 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 mashanda la bagadia reke te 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 manda rabo seke rapa koria manda rabo seke te rama koria manda rapa siki lama koria manda rebo seke rama koria manda raba ba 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 rapa ba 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 raba ba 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 mashanda raboseke rapa koria manda rabo seke tere bo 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 rapa sekete rabo shika rama koria manda rapa koria manda.
Sogea huku mbele, usiogope, usiogope. Yeye akabadilishe maisha yako. Ikarabosha taya manda rabakoria. Resakataya manda rabakoria. Ikarabosha taya manda. Reseketerebosia. Ninakuita wewe, wewe uliyekuwa unajishauri, wewe ambaye unaangalia ni nani atasema nini. Sauti ni yako, sogea huku mbele, sogea tu huku mbele. Oh Yesu, ninakutukuza wewe Mungu wa mbinguni. Jina lako limetukuzwa sana. Ufalme wako wadumu. Jitie nguvu. Yeye anabadilisha, yeye anabadilisha. Sogea tu huku mbele. Funga macho yako ukiwa mahali hapa. Funga tu macho yako. Funga tu macho yako. Endelea kumtafakari huyu Mungu. Endelea kumtafakari huyu Mungu. Oh, rasakarabosa taya. Ikarabosi amanda rabakoria. Resakarabosa taya manda. Resekerebosi amanda rabakoria. Ikarabosha taya manda rabakoria. Resekerebosi amanda rabakoria.
Bado namuona kijana anaweka anakaza moyo wake.
Resakarabosha taya. Ikarabosi karabosha taya.
Namuona kijana mmoja anajiuliza, kijana mmoja anajiuliza, niende au nisiende?
Rabababababababa. Reseketerebosia.
Wewe kijana usijiulize mara mbili.
Usijiulize mtu wa Mungu.
Ninaomba usogee hapa mbele, ninaomba usogee hapa mbele.
Usijiulize. Dakika hii moja inaenda kubadilisha hatima ya maisha yako.
Ramashika rapa koria manda mashanda rabobobobobobo rapa sika lama koria manda rebo shika lama koria manda raba baba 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 mashanda raba baba baba mashanda raba baba baba mashanda raba baba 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 mashanda raba baba baba mashanda raba baba baba mashanda raba baba baba rebo bobo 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 riko seke lama koria manda rapa koria manda rabosika.
Inaenda kuweka nuru tena. Inaenda kukufanya mtu mpya. Inaenda kukurejeshea. Repokorisa kataba. Ikarabosha tayamanda rabakoria. Ekarabosha tayamanda rabakoria. Ikarabose keterebosia. Arabosha tayamanda rabakoria. Resakataya. Uliyeko mahali hapa, funga tu macho yako, nyosha mkono wako juu. Uamuzi uliofanya ni uamuzi wa maisha yako.
Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu.
Nitakwenda kukuongoza maneno fulani, utaenda kutamka, na hapo shetani hatakuwa tena na uhalali kwenye maisha yako. Wewe kama ni kijana, maisha yako yameenda kubadilika. Utaanza kupata fursa ambazo ulikuwa uzipati. Kwa sababu gani? Anatengeneza njia pasipokuwa na njia. Kwa hiyo utaenda kutamka maneno haya, na wakati unatamka, kuwa na uhakika jina lako kwenye kitabu cha hukumu limefutwa. Hata kama umetenda dhambi leo, hata kama umetenda dhambi sana, oh, kuwa na uhakika umesamehewa.
Mashi, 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 rikusi, rapasi, rapashi, ramakoria mana, karabusi
Biblia inasema ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama damu, kwa damu takatifu zitakuwa nyeupe kuliko theluji. Hiyo damu ya Yesu inaenda kutakasa. Funga tu macho yako, tamka maneno hayo, sema: Ee Yesu, ninakushukuru wewe uliyenipenda ukautoa uhai wako kwa ajili yangu.
Ee Yesu, ninakushukuru wewe uliyenipenda ukautoa uhai wako kwa ajili yangu.
Ninakuja mbele zako, nirehemu Bwana.
Ninakuja mbele zako, nirehemu Bwana.
Nimekutenda dhambi, nimefanya uovu kwa kujua na kwa kutokujua, sikufaa tena.
Nimekutenda dhambi, nimefanya uovu kwa kujua na kwa kutokujua, sikufaa tena.
Wanadamu walinikatia tamaa,
Wanadamu walinikatia tamaa, lakini wewe ninakushukuru, umenipenda, umenipenda.
lakini wewe ninakushukuru, umenipenda, umenipenda. Saa hii ninakuja kwako, ninatubu, ninamkataa shetani na kazi zake zote kuanzia sasa na mambo yake yote.
Saa hii ninakuja kwako, ninatubu, ninamkataa shetani na kazi zake zote kuanzia sasa na mambo yake yote.
Kila mmoja aliyoko mahali hapa, ninakutukuza Bwana.
Repo shanda rapa koria manda riko yanda rapa koria manda raboseke rapa yanda raba koria manda repo sika lama koria manda rapa seke terebo sika lama koria manda rebosika.
Saa hii wamekabidhi mikononi mwako maisha yao. E Bwana, wewe ambaye unabariki, wewe ambaye unabariki, unarejesha yote, ninakusihi kawabarikia kwa baraka zote za mwilini na za rohoni. Neema yako na ikaende pamoja nao, nuru yako ikapate kuwa juu ya uso wao.
Watoto wako wamechagua kwako Bwana, watoto wako wamechagua kwako Yesu, watoto wako wamechagua kwako Mungu wa neema.
Katika jina la Yesu ninamkabidhi Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yao. Kuanzia sasa, kila pando lisilopandwa na adui, kila pando lisilopandwa na Baba, lililopandwa na adui shetani, liondoke kwa jina la Yesu.
Ramayanda rabakoria manda roposeke ramakoria. Wakati umefika sasa, kila kilichopandwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ng'oka, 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 ondoka, ondoka, ni wakati wa Mungu sasa.
Roho Mtakatifu ingia huko ndani. Roho Mtakatifu ingia huko ndani. Roho Mtakatifu Kuingia huko ndani kwa jina la Yesu. Mapando ya adui, wajoli wa Bwana, mnaweza mkapita mkawekea mikono. Repokorabashataya mandarabakoria. Hizo nguvu za giza, hizo nguvu za giza, hauna nafasi tena huko ndani, hauna nafasi tena huko ndani.
Ng'oka, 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 ng'oka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rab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 a. Ropo sekerebo shikarabakoriamanda. Manda rabosekerebo bobobobobo. Ng'oka, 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 ng'oka. Achia mwili wa mama yule, achia mwili wa baba yule, achia mwili wa kijana yule.
Upate nguvu tena, upate nguvu tena, upate nguvu tena kwa jina la Yesu, upate nguvu tena kwa rabosataya mandarabakoria irisakara.
Mandara baba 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 baba. Mandara baba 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 baba. Mandara baba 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 baba. Achia mwili wa kijana huyu, achia mwili wa kijana huyu.
Ropo shaka rabazanda rabakoria mazanda.
Mandara boseke rapakoria manda repo po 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 po.
Lopo zaka rabajanda rabakoria mazanda. Ropo saka rabajanda rabakoria.
Mandara baba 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 baba. Mandara baba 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 baba.
Ropo saka rabashanda rabakoria.
Robo bo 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 bo.
Unaweza ukainua mikono yako mahali ulipo.
Raba baba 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 baba.
Unaweza ukainua mikono yako mahali ulipo.
Re go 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 go. Ng'oka, achia mwili wa baba yule. Ng'oka, achia mwili wa kijana yule.
Yesu, asante.
Ng'oka, achia.
Asante Bwana.
Ng'oka, achia. Ng'oka, achia.
Asante Bwana.
Ng'oka, achia.
Asante Roho Mtakatifu.
Ng'oka, achia. Ng'oka, achia. Raba baba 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 baba.
Asante Jehova Jireh. Asante Roho wa Bwana.
Ropo po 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 po.
Asante Jehova Jireh.
Mashanda raba baba baba baba.
Asante Roho wa Bwana. Kwa kuwa wewe ni mfalme wa wafalme.
Mashanda raba baba baba baba.
Asante Roho Mtakatifu.
Mashanda raba baba baba baba. Mashanda raba baba baba.
Rika paya da baba.
Mashanda raba baba baba.
Ripo shireventa.
Ng'oka, achia. Ng'oka, achia.
Asante Roho wa Bwana.
Ng'oka, achia.
Sasa majeshi wa Bwana, muda huu na dakika hizi chache, ninaona Bwana anaenda kutenda mambo makubwa sana mahali hapa.
Yes.
Wakati huu natamani muandike majina hawa. Andikeni majina haraka haraka, chukueni majina yao, chukueni namba zao, chukueni majina yao majeshi wa Bwana.
Zakatarabakoria. Zakarabakota.
Natamani haraka haraka, kuna nguvu ya Bwana mahali hapa.
Zakata.
Itaenda kubadilisha maisha ya watu, itaenda kubadilisha maisha ya watu.
Ropo shanda rabakoria.
Kuna nguvu naiona mahali hapa, itashuka, itabadilisha muonekano na hali tuliyokuwa nayo mwanzo.
Ropo shanda. Kama unanisikia, punguza aibu hiyo.
Asante Yesu.
Karabashanda. Wakati wanaandikwa majina, niombe jambo moja.
Msiondoke wana wa Mungu. Kunayo maombi tunataka tuombe, hasa kwa wanaume. Lakini kabla ya kuomba kwa wanaume, kunayo maombi kwa watu wote mahali hapa. Ninaiona nguvu ya Bwana inaenda kutenda makazi mahali hapa. Usiondoke ndugu yangu. Ni kweli umeambiwa nguruka, ndio kuna kamirabaha, lakini kunalo neno ambalo ni neno zaidi ya kamirabaha. Kwa hiyo tulia mbele za Bwana, ukae tu hapo mara ulipo, ukae tu mara ulipo. Hiyo nguvu inakusukuma kutoka mahali hapo sio nguvu ya kawaida, ni nguvu ya shetani. Anakuondoa hapo, usipokee nguvu ya Bwana. Anakuondoa shetani mahali ulipo, usiweze kupokea nguvu ya Bwana. Baba yangu, mama yangu, natamani usikie kwa majira haya, utulie kwa dakika chache sana. Bwana anaenda kubadilisha hali ya kawaida, anaenda kubadilisha hali ya hewa mahali hapa, anaenda kubadilisha hali ya hewa ya mahali hapa, anaenda kuvuruga, anaenda kuharibu vyote. Natamani utulie kwa muda mfupi sana, waweze kuandika majina hawa. Wakishamaliza hawa, tutaenda kuomba na watu wote. Wewe unayeumwa usiondoke mahali hapo, usiondoke na ugonjwa wako. Majeshi wa Bwana haraka haraka. Majeshi ya Bwana haraka haraka. Malizieni hapo, malizieni hapo, bado hapo watu hawajaandika. Hapo katikati hapo. Haraka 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 haraka. Wakati huo natamani uanze kusogea mbele uliyeko huko mbali. Usiogope, hajalishi umeokoka ama hujaokoka, wewe sogea mbele. Hajalishi ni mwanaume ni mwanamke, sogeni mbele. Hiyo nguvu inayozuia sio kawaida. Hiyo nguvu inayozuia sio kawaida. Bali Bwana anawapenda watu wote. Bwana anawapenda watu wote. Mshike jirani yako mkono, mshike jirani yako mkono, msogee naye mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, haraka haraka. Muda Muda hautoshi, muda hautoshi, muda hautoshi. Umeambiwa kuna kambi la baa hapa.
Seria mandoro bosekeria bazanta rabakoria.
Najatambua mji wa Nguruka, asili yake ni kuguruka.
Roshe parabazanta rabakoria.
Natambua vizuri habari ya Nguruka, naielewa vizuri habari ya Nguruka, ninaitambua kwa sababu na mimi ni mua kama wewe.
Ropo shaka rapazonda rabakoria.
Ninaelewa sana mji wa Nguruka, ninauelewa sana mji wa Nguruka, ninautambua sana vizuri mji wa Nguruka.
Wakati unaisikia sauti hii, kama kuna mlemavu yoyote umekuja naye, kama kuna mtu mwenye HIV au ukimwi, kama kuna mtu mwenye kensa, unaniangalia hapo ulipo, atasogea hapa mbele. Haijalishi una ugonjwa gani, kabla hatujaombea wanaume, kuna vitu Mungu anakwenda kufanya. Ninatamani uwe ni mfano. Hata kama umekuja na mlemavu yuko kwenye wheelchair, anaweza akasogea hapa mbele. Kuna vitu vinatokea, kuna watu wanafunguliwa. Kwa nini wanafunguliwa? Kuna neema, there is anointing. Kuna nguvu za ajabu ambazo ziko mahali hapa. Haijalishi kwamba kuna roho za asili zimekamata maisha yako, leo inaenda kuwa mwisho. Kwa nini? Neno la Mungu linaishi hata sasa. Inua tu mikono yako, inua tu mikono yako. Ni wakati ambapo nataka kila mtu afunguliwe.
Sogea, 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 usiogope wewe, usikae huko, muda hautoshi.
Ni wakati ambapo nataka,
Sogea mbele tuende kuomba.
hebu inua mikono yako, utanifuata kwa maneno haya. Wahudumu kaeni makini, maana kuna radi za Mungu, kuna radi za moto zinashuka. Hata ukiwa kule dukani unanisikia, hata ukiwa huko uliko unanisikia. Kuna nguvu za Mungu ninaziagiza huko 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 huko, hata ukiwa nyuma yangu unanisikiliza. There is anointing, ninaagiza huko uliko. Haijalishi kwamba kuna ngome za kichawi zimekamata maisha yako, kuna nguvu ambazo natamani kuziagiza. Inua tu mikono yako, utanifuata kwa maneno haya. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakuja mbele zako kwa ajili ya maisha yangu. Ninaomba ukombozi kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya nafsi yangu aliyokamata maisha yangu. Tarehe ya leo, siku ya leo, ninakwenda kufunguliwa, ninakwenda kuachiliwa, ninakwenda kufunguliwa, ninakwenda kuachiliwa, ninakwenda kufunguliwa. Funga macho yako, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Ropokoria mazanda, ropokoria bazanda. Yeyote aliyokamatwa na nguvu za giza, yeyote aliyokamatwa na mapepo, yeyote ambaye ana ugonjwa wa HIV, yeyote mwenye kensa, ninaagiza nguvu za Mungu mahali hapa.
Majeshi ya Bwana piteni mo ndani muombe.
Yeyote aliyokamatwa
Majeshi ya Bwana piteni mo ndani mwanze kuomba. Majeshi ya Bwana piteni mo ndani mwanze kuomba. Kuna nguvu, kuna nguvu. Ninapindua, napindua, napindua kila meza za uganga dhidi yenu. Ninapindua, ninapindua. Wewe kamata, kamata na kuamuru kwa jina la Yesu, toka ndani ya mama huyo, toka ndani ya mama huyo, toka ndani ya mama huyo, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake.
yeyote aliyofungwa, yeyote aliyofungwa, yeyote aliyofungwa, by force, by power, by force, by fire. Rabakoria mazanda, pita tu ndani, kuna watu wataachiliwa. Hata uko unanisikia utaachiliwa.
Mizimu yote, mizimu yote, mizimu yote, mizimu yote.
Rabakoria mazanda rabakoria rabakoria mazanda ropokoria bazanda rabakoria rabakoria mazanda rabakoria rabakoria mazanda rabakoria rabakoria mazanda rabakoria rabakoria mazanda rabakoria.
Shida baba, rina mata ya bosulibekea. Shida baba baba, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, kuamuru, ng'oka ndani yao. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana,
Kuna nguvu zinashuka, kuna watu wanafunguliwa mahali hapa. Wewe inua tu mikono yako, hata huko uliko unaweza ukainua mkono. Funga tu macho yako. Ninaagiza radi za moto, radi za moto by force. Haya, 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 hii sauti ni ya moto. Ropo kwa rabazanda. Ninashuka hapo chini, ninashuka hapo chini. Muda ninapita, kuna vitu vinatokea. Ropo koria mazanda. Endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba. Huko unanisikia, nyosha mkono wako. Hata huko naagiza nguvu za Mungu, hata huko naagiza neema ya Bwana. Ropo koria bazanda, rapa koria mazanda. Yeyote aliyokamatwa, yeyote aliyofungwa, leo ni mwisho. Aliyokamatwa na nguvu za kichawi, leo ni mwisho. Ninaagiza moto, ninaagiza moto, ninaagiza moto, ninaagiza moto. Rapa koria bazanda le paradasanda rabakoria.
nguvu ya Bwana naiona, radi ya Bwana Malaika wa vita wanashuka. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Malaika wa vita anapita, wanapita kwenye mikono yako, wanapita kwenye mikono yako. Waliokamata, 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 waliokamata. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana inapita, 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 inapita. Nguvu ya Bwana mahala ulipo, mahala ulipo, ninaamuru moto, maamuru moto, moto ra, moto ra, moto ra, moto ra, moto ra, moto ra. Ninaangusha mapepo, ninaangusha majini, ninaangusha, naangusha, naangusha majira haya. Wewe mama, ninatamka kwako, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, funguka damu ya Yesu, funguka damu ya Yesu, funguka damu ya Yesu. Kila pepo, kila pepo, kila pepo, kila pepo iliyokaa ndani yako, iliyokaa ndani yako, iliyokaa ndani yako, ah, shetani baba, ah, taya mama, ninakuamuru, ninakuamuru, ninakuamuru kwa damu ya Yesu, ondoka ndani yako, ondoka ndani yako, ondoka ndani yako, ondoka ndani yako. Ukiwa mahali hapo, ukiwa mahali hapo, unahisi miguu inawaka moto.
Yesu, endelea rabakoria reseketaya ramakoria.
Ukiwa unasikia miguu kuwaka moto, sogea mbele.
Aya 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 aya.
Wewe unasikia miguu kuwaka moto, sogea mbele kabisa.
Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu katika tumbo la uzazi ninaagiza moto, naagiza moto kwenye tumbo la uzazi, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto.
Wewe unasikia miguu kuwaka moto, sogea mbele. Kimbia mbele, kimbia mbele, kimbia mbele. Unahisi miguu inawaka moto majira haya, kimbia mbele. Rachada baba baba. Kimbia mbele, kimbia mbele, kimbia mbele.
Rabakoria mazanda rabakoria leperia bazanka rabozanda reshakata rabakoria.
Sogea hapa, sogea hapa. Unahisi miguu inawaka moto majira haya. Unahisi miguu inawaka moto majira haya.
Naagiza moto kwenye tumbo la uzazi, madhabahu ya giza, madhabahu ya giza, sikia neno la Bwana.
Sogea mbele, sogea mbele. Pita, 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 usiogope, pita mbele, pita mbele.
Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto katika ulimwengu wa roho.
Unahisi miguu inawaka moto majira haya. Unahisi miguu inawaka moto.
Aya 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 aya.
Unahisi miguu inawaka moto. Unahisi miguu inawaka moto. Ay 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 ay.
Nakuita, naita nafsi, naita nafsi, naita nafsi.
Haya, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana inapita kwa mama huyo.
Aya, njoo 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 njoo.
Hiyo nguvu ya Bwana, hiyo nguvu ya Bwana.
Nakuita, nakuita, nakuita.
Ninaiamuru, naiamuru, naiamuru.
Aya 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 aya.
Majira haya, majira haya, majira haya.
Njoo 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 njoo.
Haya, miguu kuwaka moto, miguu kuwaka moto, miguu kuwaka moto.
Rabakoria mazanda rabakoria repa sanda rabakoria.
Ninaamuru kwa damu ya Yesu. Shana mama.
Ninatamani niombe na kila mtu.
Mkono wako, leta mkono wako. Leta mkono wako.
Inua tu mikono yako mahali uliko. Kila madhabahu inavunjika.
Aya, ewe pepo, ewe pepo, ninakuamuru, ninakuamuru.
Kila madhabahu inavunjika. Kila madhabahu inavunjika katika ulimwengu wa roho.
Ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo uliyemkanyagisha ule madhabahu huyo.
Ninaachilia moto. Ropo janda rabakoria mando rabakoria mazanda ropo saka rabashanda rabakoria mazanda.
Aya, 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 nakuamuru, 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 nakuamuru.
Madhabahu ya kichawi, chochote cha giza, chochote cha giza, chochote cha giza kinaharibiwa kwenye ulimwengu wa roho.
Toka tumboni, toka tumboni, toka tumboni. Aya, tumboni, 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 tumboni.
Aya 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 aya.
Ninakuamuru, nakuamuru, nakuamuru. Aya, pepo, pepo, pepo. Shana mama.
Kwa jina la Yesu ikuachie hiyo madhabahu,
Haya, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao. Unapenya, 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 unapenya.
hiyo madhabahu, hiyo
Unapenya, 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 unapenya. Unapenya, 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 unapenya. Moto lao, moto lao, moto lao. Unapenya, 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 unapenya. Mara ulipokanyaga, mara ulipokanyaga. Moto lao, moto lao, moto lao. Moto lao, moto lao, moto. Haya, nguvu ya Bwana mara ulipokanyaga, nguvu ya Bwana mara ulipokanyaga, hiyo miguu kuwaka moto, hiyo miguu kuwaka moto.
wa Nazareti aliye hai, ninaagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto katika ulimwengu wa roho.
Majira haya, majira haya, ondoka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Haya, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikutakase, damu ya Yesu ikutakase.
Kila madhabahu inaharibiwa, kila madhabahu inaharibiwa, kila madhabahu inaharibiwa, kila madhabahu inaharibiwa, kila madhabahu inaharibiwa.
Kila pepo iliyofunga macho yako, kila pepo iliyofunga hatua zako.
Achia maisha ya mama huyu, achia maisha ya mama huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake.
Shala baba rikataya la baba jobebeta ya bosika.
Anointing, anointing. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ropo janda rabakoria.
Baba yangu na Mungu wangu, tazama wewe mwenye mamlaka, ninaamuru hiyo miguu kuwaka moto, naamuru hiyo miguu kuwaka moto.
Naharibu kila madhabahu, naharibu kila madhabahu. Roho yoyote, roho yoyote, roho yoyote iliyovalishwa, roho yoyote iliyovalishwa, hiyo roho iliyovalishwa, hiyo roho iliyovalishwa, hiyo roho iliyovalishwa.
Damu ya Yesu tembee juu yako, damu ya Yesu tembee juu yako.
Aya, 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 hiyo roho ambayo iko ndani yako, hiyo roho iliyovalishwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hakuna miguu kuwaka tena moto, hakuna miguu kuwaka tena moto. Kwa damu ya Yesu, aya, damu ya Yesu ikakusafisha kwanza kwenye nyayo ya miguu yako hata kwenye paji la uso wako.
Rabakoria, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu.
Damu ya Yesu kusafishe, damu ya Yesu kutakase. Mama sogea, mama sogea, rejea baba basherebetia. Aya, damu ya Yesu hautawaka moto tena kwenye miguu yako.
Wa Nazareti aliye hai, ninaagiza moto, naagiza moto katika ulimwengu wa roho, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto kwenye maisha yake.
Ninasomesha pepo iliyokamata miguu yako kwa damu ya Yesu ikaachie, kwa damu ya Yesu ikaachie, kwa damu ya Yesu ikaachie.
Madhabahu ya giza, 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 madhabahu ya giza zinaharibiwa, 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 zinaharibiwa.
Sherebeta ya manda ya butubeketia radebeta ya busherebeketia na busherebekaya rapapa sherebeta ya busika.
Hiyo madhabahu, hiyo roho iliyokufunga, roho ya ukiwa, roho ya ukiwa inaharibiwa.
Haya, hali ya miguu kuwaka moto, hali ya miguu kuwaka moto, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ninaiamuru miguu hiyo, share kwa damu ya Yesu.
Ninaagiza moto, mwachie mama huyu, mwachie, mwachie maisha yake katika jina la Yesu.
Haya, achia, achia miguu hiyo, achia miguu hiyo, achia miguu hiyo kwa damu ya Yesu.
Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante mwema, usogeze mama huyo risha la mamata rebebebe sherebeta.
Hiyo madhabahu
Baba, katika jina la Yesu Kristo, hali miguu Kuwaka moto ndani yako, inaachia majira haya sasa, itawaka tena moto. Umekuwa mzima kwa damu ya Yesu.
Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu.
Asante Yehova.
Aya, sikia, aya, mwachie, mwachie, aya, mwachie, mwachie.
Bwana wa majeshi, Mungu wa uweza, ndiyo Bwana unatenda majira haya.
Mwachie, mwachie katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu kwenye tumbo la uzazi, ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kuanzia sasa.
Operesheni ya Bwana inaendelea kutembea, operesheni ya Bwana inaendelea kutoweka.
Hiyo madhabahu toweka, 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 vunjika mara moja katika jina la Yesu.
Yana mama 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 riata papa kataya, nguvu yako Bwana inaendelea kutembea ndani yao, inaendelea kutembea ndani yao kwa jina la Yesu.
Naachilia moto katika la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Wanaume tusogee tuombe, wanaume tusogee mbele tuombe nao.
Kila madhabahu ambayo imefunga maisha yako, kila madhabahu ambayo imefunga maisha yako inaharibiwa, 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 inaharibiwa katika jina la Yesu.
Wanaume sasa tusogeni mbele tuombe nao. Wanaume wote, elewa kwamba wewe ni mwanaume, wewe ndio kichwa cha familia, wewe ndio umepewa kutawala.
Achilia nguvu za Mungu juu yako. Karabashanda rabakoria.
Toka mwanzo Mungu aliwapa wanaume kutawala, walikuwa wafalme ndani ya Israeli.
Kila utawala unaharibiwa, kila madhabahu inaharibiwa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ninapoenda kuomba na wewe, ninakuombea ukatawale kwenye biashara yako, ninakuombea ukatawale kwenye uchumi wako, ninakuombea ukatawale kwenye familia yako.
Ninaachilia moto, ninaachilia moto katika ulimwengu wa roho, ninaachilia moto katika jina la Yesu.
Hapa naenda kuomba kurejesha utawala mwanaume kwenye maisha yako. Wewe umeambiwa kutawala, wewe umeombewa kutawala. Toka mwanzo Mungu aliwapa wanaume uwezo wa kutawala.
Karabashanda rabakoria.
Mungu aliwapa wanaume uwezo wa kutawala.
Rapashakatarabako. Mandarabakoria basanta rabakoria.
Tazama kina Nehemia waliweza kutawala, akina Musa waliweza kutawala.
Mandarabakoria basanda rabakoria. Rapashakatarabakoria basanda rabakoria.
Wafalme wote waliosimama walikuwa ni wanaume.
Mandarabakoria basanta rabakoria.
Wewe mwanaume, ninaenda kuomba na wewe, ile nguvu ya kutawala, ile nguvu ya kumiliki, ile nguvu ya kutawala uchumi wako, unakamata fedha zikae.
Kila madhabahu inaharibiwa. Karabashanda rabakoria. Madhabahu za giza zinaharibiwa. Karabasha.
Hiyo ni roho ambayo imekunyang'anya usiweze kutawala.
Inua tu mwanaume mikono yako.
Vijana wote, hata wale vijana sogeni mbele, hata watoto wa kiume tu, madamu wewe ni wa mwanaume, sogea mbele hapa, ndio nakuomba na wewe.
Kama
Adui amekamata hali ya kutawala, adui amekamata hali ya kutawala. Hawezi tawala hata fedha, hawezi tawala hata fedha.
inua tu mikono yako. Inua tu mikono yako.
Unapata fedha lakini huwezi tawala.
Karabashanda rabakoria.
Tunaenda kuomba neema ya kutawala irejee tena.
Karamasanda rabakoria mazanda. Tunaachilia nguvu za Mungu kwa wanaume. Naachilia nguvu za Mungu kwa wanaume.
Wewe bado sogea, sogea na kusubiria.
Yeyote aliyokamata maisha yako, yeyote aliyokamata maisha yako, ninaachilia nguvu za Mungu, naachilia nguvu za Mungu kwa ajili ya maisha yao, naachilia nguvu za Mungu kwa ajili ya maisha yao, naachilia nguvu za Mungu kwa ajili ya maisha yao.
Hujachelewa bado, hujachelewa bado. Vijana wote wa kiume wote mnaweza mkasogea mbele. Tunaenda kuomba na ninyi, kwa sababu shetani ana haja nanyi aweze kuwakamata.
Yeyote aliyokamata maisha yako, yeyote aliyokamata maisha yako, yeyote aliyokamata maisha yako, ninaachilia nguvu za Mungu, naachilia nguvu za Mungu.
Shetani ana haja nanyi aweze kuwatawala. Sasa iko nguvu ya Bwana jioni ya leo ambayo inaenda kurejesha kutawala kwako, inaenda kurejesha kutawala kwako, inaenda kurejesha kumiliki kwako.
Chochote ambacho adui amepanda kwenye maisha yako kinaharibiwa.
Hautatawaliwa tena, bali utatawala kwenye uchumi wako.
Ninarejesha vya kwako vyote, narejesha vya kwako, narejesha
Hautatawaliwa na chuma ulete kwenye familia yako, hautatawaliwa na majini, hautatawaliwa na mapepo, hautatawaliwa na mizimu, bali utatawaliwa na Bwana, na Bwana atakupa nguvu ya kutawala.
Nazareti aliye hai. Ninarejesha vitu vyako, vitu vyako narejesha. Nguvu za giza zinaharibiwa. Hii mikono imebeba miracles, hii mikono imebeba healing and deliverance. Madhabahu yoyote ya giza kwenye maisha yako imeharibiwa. Madhabahu yoyote ya giza, ninaagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti aliye hai, ninamimina nguvu ya kutawala juu yao, wakaweze kutawala, wakaweze kutawala.
Hiyo madhabahu inaharibiwa, hiyo madhabahu inaharibiwa, hiyo madhabahu inaharibiwa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu inaharibiwa hiyo madhabahu katika damu ya Yesu.
Ninarejesha nguvu ya kutawala, narejesha nguvu ya kutawala ndani yao, narejesha nguvu ya kutawala ndani yao, wakatawale uchumi wao, wakatawale familia zao, wakatawale maisha yao.
Ninaagiza moto, ninaagiza moto, ninaagiza moto. Madhabahu yoyote, madhabahu yoyote ya giza inaharibiwa juu ya maisha yao.
Ninarejesha, narejesha, narejesha, ninarejesha, narejesha, narejesha.
Ninaachilia moto, naachilia moto kwenye maisha yao.
Haya, pokea, pokea, pokea nguvu ya kutawala, pokea pawa ya ufalme, pokea nguvu ya kifalme, pokea nguvu ya kifalme, pokea nguvu ya kifalme, pokea nguvu ya kutawala, pokea nguvu ya kumiliki, ukamiliki, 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 usimilikiwe popote utakapokanyaga, popote utakapoenda, ukaweze kumiliki, popote, popote ukaweze kumiliki nguvu ya Bwana.
Rapashanda rabakoria, manda rabakoria mazanda, roposaka rabashanda, roposaka rabazanda. Madhabahu yoyote, madhabahu yoyote, madhabahu yoyote, madhabahu yoyote, ufalme yoyote, nguvu zozote, nguvu zozote zinaharibiwa, nguvu zozote zinabomolewa, nguvu zozote zinaharibiwa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto katika ulimwengu wa roho. Kifungo chochote, kifungo chochote kiharibiwe juu ya maisha yako, kifungo chochote cha giza, vifungo vya giza vikatike, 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 vifungo vya giza, vifungo vya giza, vifungo vya giza.
Shelebebenta radababanta yaraboshelebegetia ripashalamataribosebegetia ripashelebebentariabosaya repepepete makata rachalabamantaliabosebegetia riposhelebentaliabosaya. Nguvu ya kumiliki narejea, nguvu ya kutawala narejea, nguvu ya kumiliki narejea, nguvu ya kifalme narejea, nguvu ya kifalme narejea, nguvu ya kifalme narejea, nguvu ya kifalme narejea.
Roposanda rabakoria, madhabahu yoyote, madhabahu yoyote karabasanda, kila ufalme, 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 kila
Kwa wanaume wote walioko pande zote, ninatangaza Nguvu ya ufalme ninatangaza, nguvu ya ufalme, nguvu ya kutawala, nguvu ya kifalme, nguvu ya kitawala ikarejee ndani yao, wakatawale uchumi wao, wakatawale afya zao, wakatawale familia zao, wakalee familia zao, wakutawala kumiliki kwa jina la Yesu.
Masanda, ropo zanda rabakoria, ropo zanda rabakoria, ropo zanda rabakoria, randa rabakoria mazanda, ropo zakaranda, ropo zakarabajanda, ropo zakarabajanda, karabazanda rabakoria, karabaja manda rabakoria mazanda, ropo zakarabajanda rabakoria, moropo jakarabazanda rabakoria.
Roho wa Bwana asante kwa neema yako. Roho wa Bwana akushukuru kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwenye mamlaka, unatawala Baba, unatawala Jehova, wewe ni mwaminifu Bwana, endelea kutawala sasa sherebentarebosi katika jina.
Yes. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 5, nasema kwamba nami nawapatiliza wana maovu ya baba zao kizazi cha tatu hata cha nne. Anasema nami nawapatiliza wana maovu ya baba zao kizazi cha tatu hata cha nne. Sikiliza we kama ni mwanaume uko mahali hapa, kuna maisha ambayo unaishi ambayo hayo maisha sio ya kwako. Hayo maisha yametokana na makosa ambayo waliwahi kuyafanya wazee wako au babu yako au ndugu yako yoyote yule, akakurithisha hiyo roho ambayo inafanya kazi ndani yako, akakurithisha hiyo roho ambayo haiwezi kuzaa matunda, akakurithisha hiyo roho ambayo ni ya umaskini ndani yako. Unafanya kila kitu na hakifanikiwi, watoto wako wanasoma lakini hawaelewi. Unakuwa ni mtu ambaye una kizazi ambacho ni kibaya, kizazi ambacho hakieleweki. Una watoto nyumbani, wewe ni kijana uko mahali hapa, hauyatamani maisha ambayo waliishi wazee wako, unatamani kufanikiwa sana, lakini rehema za Mungu ziko mahali hapa. Haijalishi umeishi maisha mabaya kiasi gani huko nyuma, lakini nataka ukaende kuomba rehema mbele za Mungu, ukaombe rehema pamoja nami, ukanene maneno kwa kinywa chako, ukamwambia Bwana, ninakataa umaskini, ninakataa roho ya maskini, ninakataa kuwa maskini. Ya licha kwamba wazee wangu waliishi kwenye namna ya umaskini, lakini mimi sitaishi kwenye umaskini, nitakuwa kwenye mazingira ya kufanikiwa kwa sababu Bwana yuko ndani yangu. Unaweza ukanyanyua kinywa chako sasa ukasema Bwana, ukasema Bwana unisaidie. Sema tu Bwana unisaidie wakati ninakuombea. Sema tu Bwana unisaidie wakati ninakuombea. Sema tu Bwana unisaidie. Baba, katika jina la Yesu ninawaleta wanaume hawa, ninawaombea rehema mbele zako, ninawaombea wanaume hawa kwa sababu ndiyo taifa, ninawaombea wanaume hawa kwa sababu ndiyo kichwa. Katika jina la Yesu Kristo ninaachilia nguvu ndani yao itakayowatoa mahali sehemu moja na kuwapeleka sehemu nyingine. Ninaachilia hiyo nguvu inayopita na rehema ya kuwatoa katika shimo la adui, hiyo neema ya kuwatoa kwenye shimo la adui katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wako wanaume mahali hapa, wako vijana mahali hapa, hawatamani kuishi maisha ambayo walioishi wazee wao, hawatamani kuishi maisha ambayo walioishi baba zao, lakini wanatamani kuishi maisha ya mafanikio wakiwa nawe Bwana. Roho ya mafanikio kuanzia sasa ninaiagiza hiyo roho ya kufanikiwa kuanzia sasa, uweza mpya na mawazo yako Bwana, na mawazo yako Bwana, kiuchumi wakafanikiwe, wenye elimu wakafanikiwe, wenye kila watakalolifanya, mahali watakapokupagusa watafanikiwa, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, na rehema ya ukombozi na msalaba wa damu ya agano ikawasaidie tangu sasa na hata milele. Na kila mwanaume aliyeko mahali hapa na aseme amen. Kila mwanaume aliyeko mahali hapa na amepokea ushindi na aseme amen.